Sina gari, mi sina pesa, na sio wakishua, ndo maana ukantema. Mi sina gari, mi sina pesa, na sio wakishua, ndo maana ukantema.
Nitasahau, nitasahau maumivu, nitasahau, nitasahau, yeah, nitasahau, nitasahau maumivu, nitasahau, nitasahau, yeah, nitasahau.
Mi mwanadamu nastahili samehewa, sifichi kwamba nilikuzoea. Nimetambua makosa nilikukosea. I'm sorry, I'm sorry baby.
Samahani kwanza mpenzi wangu kwa yote yaliyotokea. Sikujua kwamba hayo yote yatatokea. Na hii imekuja tu kama surprise kwangu. Mimi nitegemea ukija ujio wako utakuwa furaha kwangu na kwa wazazi wangu. Lakini imetokea tu kama bahati mbaya. Naomba unisamehe.
Lakini unajua nini? Mimi hayo yote sikujua kama itatokea na sikujua kama itakuwa hivi, kwa sababu mimi nilivyotarajia na ilivyoenda tofauti kabisa. Alafu kitu kingine, ya mambo mimi naona kama nimeshazoea, kwa sababu imekuwa ndo maisha yangu.
Na wala sio mazoea bwana.
Kwa sababu kila mambo nayoyafanya naona kama hayaendi, nikifanya hiki hakiendi, nikifanya hiki hakiendi. Kwa hiyo naona kama mimi ni sehemu yangu ya maisha yangu, labda mimi ndo nilivyopangiwa mimi kuwa hivi, kwa sababu mambo nikifanya hiki hakiendi, nikifanya hiki hakiendi. Kwa hiyo mimi nahisi labda ni sehemu ya maisha yangu, labda mimi mwenyewe nimeandikiwa hivyo labda.
Najua tu hizi ni changamoto za kawaida tu. Pia najua yataisha. Wewe ukupangiwa kwa hivi, kufanyiwa roho mbaya kama hivyo. Najua tu pengine ni mapenzi ya Mungu, Mungu ameamua tu na nini tupitie hizo changamoto, milima, mabonde nini. Lakini naamini ipo siku yatakuwa sawa. Ondoa shaka, mimi naomba unisamehe mimi. Wa kuniangalia ni mimi, kwa sababu moyo wangu mimi upo kwako. Mimi nakupenda. Wala siwezi nikasikiliza maamuzi ya mzazi wangu, sijui kaka yangu. Siwezi nikawaelewa hata kidogo. Moyo wangu upo kwako, mimi nakupenda wewe. Naomba usikate tamaa.
Basi kama nipo haina noma, lakini baada ya kitendo cha jana, yani nimeona nipo bored sana sasa hivi. Yani siko poa, ni siko poa.
Kwa naomba uwe na furaha.
Siko poa kabisa.
Unapokuwa na mimi nataka uwe unaonyesha furaha nini. Wewe unacheka. Sasa mimi nimekuja ndo kama hivyo bado tu umenuna nuna. Sasa mimi mwenyewe unanitakia nini?
Sasa mpenzi wangu umenitia nguvu kidogo, kwa sababu najua mimi pale nyumbani kwenu nilienda kwa sababu yako wewe, na sio kwa ajili ya kaka yako wala baba yako. Unajua fika mimi nakupenda sana, na pale mimi nilikuja kwa ajili yako. Kwa kuwa umeonyesha moyo wa ushirikiano, haina noma. Unajua mimi bila wewe mimi siwezi. Maisha yangu hayawezi kwenda bila wewe.
Kweli.
Kweli. Unajua nini? Mimi nakupenda sana.
Mimi pia nakupenda.
Mimi kuishi bila wewe sidhani.
Kweli.
Umeniteka mama, natamani kukwambia ujue I love you, I love, I love you, I love, I L O V U, I L O V U. Una sura ya mama, kifuani saa sita, uko nyuma zigowese. Mi kwako nimefika, ongeza makeke ikibidi uniteke. Si unasikia makolo wanasema unadanga, inichomi hata chembe. Mimi kwako nimejifia, Mikisiki sing'oki wanilogi. Oh yeah, na vile umenipenda kweli hujafata pesa. Na kuanga tu mistari na mapenzi unaongeza. Na kitandani fundi mwalimu nankosha unaninogesha. Wambea wanaofata kwako ndo nimefikaga. Kama jezi nishatinga man, nipe vitoto kama kupika mintapikaka. Oh yeah.
Bwana Pasco.
Bwana, habari za nyumbani?
Ni njema.
Kwema kabisa.
Ni kwema kabisa.
Za tangia siku ile.
Zenyewe ni njema nashukuru.
Sasa mwanangu, mbona umekaa kimya sana?
Kuhusu ile issue ya dadangu. Ile iko poa. Sasa hivi sasa. Sasa hizi bwana yule alifika.
Yupi? Rafiki yako?
Huyu tajiri.
Mbona unasema rafiki yako?
Rafiki yangu kwa yule sister.
Oh, alifika nyumbani?
Amekuja kumposa bana.
Mwanangu, mbona ulisema kwamba utanitaarifu nije ni
Afu nisahau, unajua nini? Nilijua nitakupigia, sasa ile ilikuwa ya ghafla. Kwa hiyo nikajisahau sio kupigia simu, unaelewa?
Yaani hapo rafiki yangu hapo penyewe. Da.
Wewe usiwaze mwamba. Kuna vingine nitakwambia. Kwani
Sasa ikawaje tena?
Dogo fresh ikafika pale. Walikuwa na mshenga. Na mara sasa yule dogo hakuja. Aliyekuja ni kaka yake.
Kaka yake ndo alikuja?
Alikuja kwa niaba yake.
Kwa niaba yake.
Kwa alikuja pale, walikuwa na mshenga yule aliyekuja naye.
Okay.
Kwa hiyo mambo ni fresh, yani ile posa tumeipokea.
Mumeipokea? Acha we.
Bwana we kibunda.
Si nilikwambia. Nilikwambia.
Wale wako vizuri.
Sasa
na aliniambia dogo yupo amesafiri kikazi.
Kikazi.
Si unaona?
Nakwambia Kama kawaida.
bwana, mambo ya msosi upo.
Nilikwambia kwamba huyo unaosema ni rafiki yako huyo. Kama ana nilikuulizia mambo ya msosi hapa kama yuko vizuri.
Pale Yaani pale kama nampeleka dada. Yaani yupo salama.
Sasa ndugu yangu, nilichokutana nacho huko.
Wewe leo usiniambie.
Leo hii Hivi unavyoniona hivi.
Ndio.
Nimeona jambo. Ndugu yangu, ni kituko. Ni kituko kabisa.
Kwa nani?
Hivi unataka kuniambia kwamba dada yako alikubali kweli mchukue posa kwa huyo rafiki yako?
Sister Kase?
Alikubali?
Yeye hana shida.
Niambie, nataka kuchukua point kwamba kama alikubali sema alikubali, kama alikataa sema alikataa. Ila jambo hili nishushe kwako.
Pale dogo alikubali.
Alikubali.
Sema sisi tumemwambia kwamba lazima akubali tu. Unaelewa tena?
Sawa, najua mtoto kwa mzazi Hawezi akafurukuta yani.
hawezi kutupangia. Mtoto mdogo.
Lakini nina uhakika ni kama aliwazunguka hivi Kiakili.
Dadangu.
Maana hivi ninavyoongea hivi nimemwacha wako na kale kajamaa ka Michael.
Wewe
wako na kajamaa kale ka Michael.
Kama Michael uliko nieleza kwamba uliwakuta mazingira yao.
Ndio.
Hebu twende nipeleke mwanangu.
Sikia, labda tu nikuelekeze.
Ndio.
Maana pale panafikika tu na wewe nina uhakika unapafahamu.
Mazingira yapi?
Ukipita hii njia ambayo inashuka hivi inaelekea kwa yule jamaa yule kule chini kule.
Wapi chini hapo?
Ehe.
Ndio.
Sasa pale kuna katanuri fulani hivi.
Katanuri.
Kama ni kabaya kabaya, sio kakubwa sana, kapo hivi. Sasa wale majamaa wamekaa kwa hivi.
Kwa nyuma yake.
Kwa nyuma yake hivi. Wewe utakapokuwa umetoka hivi, umefuata hii huu mtaa unaoshuka hivi. Ukifika pale utaona katanuri kako hivi. Ukifika hapo hapo hata usirudie.
Wako kale katanuru ka nje ya kijiji.
Ndio.
Njia inayoenda city.
Ndio.
Oya.
Kwa nyuma hivi.
Oya, umemaliza, umemaliza.
Fanya mambo ndugu yangu.
Utakachoenda kufanya? Dogo ngoja atalisahau.
Fanya mambo ndugu yangu. Haya poa. Hii ndo gari na nitawakomesha.
Sijiwezi kwako. Aise. Sijiwezi mwenzako. Aise. Nakupenda paka nauma.
Nishakwambiaje kuhusu kijana? Naona waga unisikilizi, si ndio hivyo?
Sasa kwani kuna shida gani?
Oya, niliongea kuhusu nini huyu kijana?
Mbona unapenda kunifuatilia sana?
Si ulimleta nyumbani huyu?
Ndio.
Tulimkataa. Shida gapi, mazingira gani haya mnayofanya hapa? Eh? Wewe kijana. Hebu simama kwanza, simama kwanza. Simama kwanza. Hebu simama bana. Hebu unanifahamu vizuri?
Taratibu basi.
Unanifahamu? Unafahamu vizuri? Eti.
Kaje acha bana.
Achana na mimi. Nishakwambiaje kuhusu huyu kijana? Eti.
Kaje acha bwana.
Wewe kijana, nishakwambiaje kuhusu huyu kijana?
Kaka, mbona uko hivyo kaka? Acha.
Tamuua huyu, tamuua huyu.
Kimbia mpenzi wangu, kimbia.
Tamuua huyu.
Kaka mwache.
Tamuua.
Kimbia mpenzi wangu, kimbia.
Unafahamu vizuri wewe? Sisteri, hebu niache. Oe, hebu niache.
Kaka, naomba utulie kwanza.
Nishamwambiaje kuhusu hiki kijana? Nishamwambiaje?
Ina maana unataka umuue au?
Sikia sisteri. Nishakwambia huyu kijana utamsababisha matatizo.
Kaka, lakini nishakwambiaje? Nishakwambiaje kaka?
Nishakwambia ulishashindwa kunifahamu wewe. Unifahamu vizuri eti? Eh?
Bado mimi naomba uachane na hayo mambo. Naona tutayamaliza. Yaani nishakwambia usimguse Michael.
Unajua nitakachomfanya huyu kijana?
Nishakwambia achana na Michael, usimguse.
Michael wapi? Hivyo wewe hujui tumechukua posa?
Haijalishi, hainihusu.
Ila
Ninachotaka mimi ndio hicho hicho nitakacho.
kwa tunashindana na wewe, si ndio hivyo?
Mimi sishindani na wewe.
Nitawavuruga. Siku namkuta yule yule atakuja amkia hospitali huyo. Nishazungumuza. Akili yangu ilishachanganyikiwa, ilishakuwa chizi. Utanifanya vute bangi wewe. Sikia.
Hizo bangi ni za kwako. Lakini mimi mwenyewe nina maamuzi kama nilivyokuambia. Achana na Michael.
Takuja nimuue huyu.
He, uje umuue.
Maiti atakuhusu.
He. Usinichanganye tena.
Ole wako. Hebu twende nyumbani.
Nenda mwenyewe, mimi siwezi nikafuatana na wewe muuaji mkubwa wewe.
Hodi.
Karibu.
Asante, asante.
Karibu sana.
Asante.
Ah, karibu sana ndugu yangu. Karibu sana.
Asante ndugu yangu.
Habari?
Salama salama.
Vipi hali?
Ah, safi tu ndugu yangu.
Za nyumbani?
Ah, nzuri tu.
Mnaendeleaje?
Salama salama.
Kwema lakini.
Ni kwema sana.
Mambo mengine vipi?
Ah, safi ndugu yangu.
Ndio. Ha.
Ndio, ndio.
Ah, karibu sana.
Asante, asante.
Karibu sana.
Asante, asante.
Ah, vipi unatumia kinywaji gani?
Ah, mimi natumia tu soda.
Soda.
Eh, soda tu au juice.
Okay, basi sawa.
Nipata juice.
Sawa, karibu sana.
Soda sitaki.
Karibu sana ndugu yangu.
Asante, asante.
Karibu sana.
Asante, asante.
Sasa bibi, mbona siku ile ulishtua sana? Alafu ulikata simu ghafla tu, hatujamaliza mazungumzo. Why?
Huyu mume wangu aliingia ghafla, ndo maana nilikata simu.
We, hakushtuka?
Shtuka, lakini ndo hivyo nilikausha kama nilikuwa siongei na mtu.
Ulimpozesha pozesha.
Mm.
Basi vizuri. Niambie sasa, muda mrefu sana hapa. Ulisema umenimisi lakini
Asante ndugu yangu.
Nisikie kwa nyumbani sana.
Asante, asante.
Ndio, ndio.
Ndio, ndio.
Bah, nipe taarifa ndugu yangu.
Ni taarifa.
Ndio.
Wazee wapo au vipi?
Ah, wazee bado wako safarini.
Ndio, ndio.
Yeah.
Sawa sawa. Imefika wapi ile harakati?
Harakati mpaka sasa hivi naona iko vizuri, maana nimeongea na wazee wakawa wananiambia kwamba basi kama kuna namna zimeenda vizuri tutatujulisha, maana shida yao walikuwa wanaulizia namna kwamba mshenga vipi amekuja nyumbani, nikasema anaweza kaingia leo.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa nasubiri kidogo namna tutakavyozungumza mimi na wewe discuss mawili matatu juu ya kule juzi tulikoenda. Mambo mengine tuwajulishe.
Sawa sawa. Sasa ukiangalia hali jinsi ilivyo, naona mambo ni mazuri.
sasa unajua nakupenda sana.
Ba,
Japo wewe ni mke wa mtu lakini haijalishi. Sababu mimi nakupenda. Sawa baby?
mimi mwenyewe nakupenda, sema tu basi.
Kweli.
Mm.
Basi nataka na wewe uachane na kile kijamaa. Sawa.
Ah, sasa mbona siku ile ni kama mambo niliyaona ni kama hayapo vizuri hivi kwa shemeji. Wewe ulionaje ile dalili ya shemeji?
Na ukiangalia labda kwa sababu Naona kijana si haonani na kijana. Itakuwa labda ndio maana alionyesha kale ka utofauti fulani. Lakini mimi shemeji namkubali yuko vizuri na mambo ipo safi.
Okay. Ah, ni kweli. Unajua hofu ya wazee ni kwamba ndo maanake waliniagizia kwamba bana mfate mshenga ukaangalie hali ya mchumba mdogo wako. Lakini mpaka sasa hivi make wewe madam umenihakikisha, na mimi nililiona lile, sema tu ni hofu yangu, lakini nina amani kuwa mambo yatakaa vizuri.
Yaani wala sioni hata wasiwasi kwa sababu ukiangalia hali yenyewe ipo safi. La msingi ni kuangalia tu tunachofuata, kama ni kuna maandalizi ya harusi, tufanye tu maandalizi ya harusi. Tumuoe yule binti kuja kwa
Okay. Basi hiyo naona haina shida ndugu yangu, madamu
Nitakuja nyumbani sema tu maana naendaga kazini, pengine arudi analala huko huko. Kwa siku akienda kazini asiponioni nitakuja.
Basi siku moja moja unakuja sasa. Usimwogope yule maana haniwezi. Mimi na hela bwana.
Mwenyewe namuogopa, kwani hata nampenda, sema tu basi tu.
Wapi na wapi wayusi wakaoana na yeye. Pia mimi ukimetisha mimi watoto wanakuwa afadhali kidogo sawa. Nakupenda sana. Sawa. Penzi. Sasa naomba nikisi hata kidogo. Oya. Niaje? Wewe umetoka wapi wewe?
Ah, samani, samani.
Eh?
Samani jamani.
Ah, wewe unatukata stiu bana.
Unajua bro, yaani huwa ninakuja kutulia hapa nikiwa na mawazo sana.
Eh. Mawazo gani kwenye miti mwanangu kama mamba?
Sasa kwa kweli samani, nimeona samani.
Ah, wewe ni nyoka, wewe paka.
Hapana, hapana. Nivumilie bwana, nivumilie sana. Yaani haka kamuti ninakapenda nikiwa na mawazo nakuja kutulia hapa.
Acha hizo bana. Unajua nini? Kuna shemeji yako hapa sasa.
Sawa, nilikuwa napita tu jamani, hata sijasikia chochote kabisa. Nilikuwa na usingizi. Alafu mimi umenishtua kuruka hivi nikawaona hapa.
We
Kabisa sijasikia chochote haki ya Mungu. Yaani sijasikia chochote kabisa. Mwana amani.
Anisema nini? Kwa vile wewe nakufahamu sana. Unajua umenishtua sana.
Naomba unisamehe brother.
Acha hizo bana.
Nisamehe, nisamehe.
Mbona nakuamini sana bwana Pasco?
Ah, nisamehe, nisamehe.
Mambo gani ya kukaa kwenye miti?
Nisamehe.
Wewe una stress gani?
Hapana, hapana. Yaani hapa ndo nakuja kupunguza mawazo yangu hapa, nikiwa na mawazo mengi nakuja kupunguzia hapa hapa kwenye kamti haka. Si unaona kalivyo kazuri.
Ah, kama vipi potea basi.
Sasa na nyewe wenyewe na simu nikaona kalivyo, mkasema mpigie story hapa. Na mimi wana kuja kujipumzisha hapa, nilikuwa na fika zangu nimefanya nini?
Ndio hivyo waka kamti bwana, kametulia sana. Unaelewa?
Msiwe na hofu basi eh.
Eh.
Nakuelewa kamanda.
Ah, kama kawaida.
Haya bwana, tuko pamoja baba.
Eh, nipo na shemeji yako.
Poa poa, nimeona baba.
Poa poa poa.
Poa baba.
Nani? Hapa yule ataenda kumwambia nani mume wako? Achana naye bwana. Sawa. Au nipende?
Nakupenda.
Achana naye ile boni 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 wapi bwana? Hebu tuende zetu.
ndo ilikuwa ndo kitu kama hicho kwamba tu discuss mimi na wewe kulingana na pale ambapo wazazi walikuwa na hofu napo. Nina matumaini tawarudishia jibu zuri, na hata kama watakaporudi na uhakika watakuta tumefikisha hili jambo pazuri, ila naomba tu unihakikishie na kuwa shemeji yangu hana dalili yoyote, maana si unajua tena bana, vijana wanakurupuka waangalii kwamba da ramani ikoje ya pale ninapoenda, si unajua mtu akipenda tu ya
Ndio. Ndio. Hilo nanielewa sana. Lakini kijana alipopenda pale pako vizuri.
eh,
Nafikiri mwenyewe uliona wazazi.
sawa.
Hiyo process za maandalizi ya harusi ifanyike ili tumuoe yule binti.
Naona prosesi zenyewe za harusi ziko vizuri, kwa sababu madamu wazee wameniahidi kwamba bana, shughulika kila kitu, alafu ndo mambo mengine ya harusi nitawajulisha watakaporudi, tutaweka mambo sawa.
Hiyo ndio fanye hima kuwahimiza wazazi ili wafanye mchakato wa mapema tumchukue binti. Si tukachelewa tukashangaa labda binti akaanza kuhusu hela mambo.
Utakuta mwali sio wako. Eh. Sasa hilo ondoa shaka.
Fresh ndugu yangu. Ndio.
Unajua tena, unajua bwana, kuna jambo moja Waswahili wanasema chelewa chelewa unaweza kukuta mwana sio wako, lakini nina matumaini kuwa hapana pale tutapambana mpaka tutafanikisha, na ndio maana nina uhakika kuwa wazazi nitakaporudishia jibu la leo watafarijika.
Ndio hivyo sasa. Ehe. Ndio. Ndio.
Mke wangu, naona mnakula hapa.
Na maana uoni au?
Sasa mke wangu, ndo kauli gani ya kuniambia hivyo?
SK Moto Fire.
Nipo na Jara Boys hapa.
Ya dunia ni mapito tu, ya dunia ni mapito tu. Nimejionea mengi ya dunia, nimeshajua na nimetambua, ingali mdogo najua yangu nia,